Wanaume za watu, si ndio? Hivi wanaume wote hapa kijijini hujaona? Umemwona mume wangu mimi? Ndio mtamu sana, si ndio? Sasa sikiliza wewe Mende. Nitakuua, umenisikia wewe?
Dadangu samahani dada.
Samani, samani bila leso.
Samahani dadangu.
We mdangaji mzuri eh?
Sirudi tena.
Urudi tena eh?
Ndio.
Eh.
Ndio, sirudi tena dadangu, nakuahidi.
Hivi mume wangu anababaika na nini? Kwa mwanamke gani wewe? Mbele uchezi, nyuma utingishiki. Miguu kafi mbapo tebo. Sasa sikiliza. Naomba nisikilize. Ukirudia tena
Dada, mimi nakuahidi sirudi tena dadangu. Mume wako ndo king'ang'anizi.
mume wangu ndo king'ang'anizi, unasingizia, si ndio?
Ndio.
Aliyetuma zile message ni nani? We malaya, si ndio eh? Unatafuta bwana wewe.
Ndio.
Kama nauli ya kutosha nikupe kakaangu na kakaangu mimi. Sikiliza nikwambie. Sasa ukirudia tena, umeliona ile saizi yako ile?
Ndio dadangu. Saizi yangu.
Nikikupiga moja na hesabu moja mpaka 1.5 upotee.
Dada ndio.
Kwanza hebu funua mguu wako kwanza. Funua mguu wako. Funua mguu.
Dada nafunua, nafunua basi nafunua.
Nitakumaliza. Funua mguu. Haya, kunja, kunja dera hiyo.
Dada.
Onyesha mguu, nitakumaliza ujue.
Dada, mimi wangu kama mkono dada.
Funua mguu. Ah, huo ndo namtambishia mume wangu, si ndio? Ah, funua mguu wangu. Funua mguu wangu. Nitakumaliza ujue, usipotezee muda.
Nafunua dadangu.
Funua haraka. Wewe, nitakutia bonge la mkofi.
Nafunua basi, nafunua.
Funua mguu. Funua mguu. Funua haraka, nitakumaliza. Wewe bwege nini? Haya, umeona unaendana na mguu wako?
Hawezi. Ah, basi dada utaniua.
Sikiliza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena, apotea, potea! Potea!
Ukwa wapi dada? Mimi
Upajui eh?
Da. Yaani mwanangu mambo ndo yako hivyo hapa, hata sielewi nafanya nini. Nimekuja kwako kwa sababu ya rafiki yangu, najua utanishauri. Alafu nahisi kabisa ndoa yangu ndo inakwenda kufa. Sijui hilo nitaishi vipi, nikirudi pale nyumbani niko hatarini ndugu yangu. Lady ended. Nisaidie bwana, nishauri kitu.
Ah, kusema ukweli bwana, wewe umepata mwanamke, hiyo ni bahati. Ni watu wachache ambao wanapata wanawake wa design hiyo. Wewe naye umo ndugu yangu. Huyo mwanamke anafanya hayo yote kwa sababu anakupenda. Angekuwa hakupendi asingefanya hivyo vitu. Lakini yote ni mapenzi yake, yanaitwa mahabati, mapenzi yaliyopitiliza. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli bwana, ndugu yangu, mpaka nakuonea fihi gere donge limenikaa. Ningepata mwanamke wa hivyo mimi, yani kiukweli ningenenepa zaidi hapa. Huu msuli ningekuwa sifungi mara mbili, yani ningekuwa nikiingia chap nimeenea humo humo, nimetoshea. We mke una haya bwana.
Akili zako ziko sawa mzee? Eh? Mimi nakwambia jambo ambalo linanikuta eti unaniambia mwanamke anakupenda, kuna matatizo. Mwanamke yule anaweza akanifanya kitu chochote, nikienda kulala nimepigwa biso la kolomelo, mimi nimekufa, wote niona wapi tena mimi? Mbona unishauri vitu vya maana bana?
Hawezi kukupiga bisu la koromero, huyo anakupenda kweli. Hayo yanaitwa mahabati, hayo ni mapenzi yaliyopitiliza. Mungu jamani, kweli anampa amtakaye. Mimi ningeipata hiyo bahati hiyo, wala nisingekuwa napita pita kutangaza kwa washikaji. Si mapenzi tu, vitu vya kawaida, huo ni wivu. Yaani mimi cha kukushauri hapo wewe sasa hivi usiende kumwambia mtu yoyote. Wewe rudi nyumbani, kaa kibarazani pale, mke wako atakuja, atalalamika lalamika, ataisha, mnaingia zenu ndani, mnalala. Ndo mambo ya mapenzi yanavyoisha. Kesi za wivu zinaishaga usiku tu, asubuhi mkiamka mnakuwa wapya. Wewe unalalamika lalamika nini? Mbona uko mjinga wewe?
Kama jeu, unajua mimi nimekuchukulia kama rafiki yangu, nimekuweka nafasi kubwa sana. Sawa? Nikategemea utaniambia bwana sikiliza, kwa sababu leo tatizo limeshatokea, utulie hapa siku mbili tatu, mimi niende nikazungumze naye kule tuweke sawa, alafu urudi. Jambo la kawaida. Wewe unakuja unaniambia eti oh anakupenda. Ndio nini sasa?
Wewe unaonewa wivu eh?
Wewe achana na mimi bwana. Wewe jinsi unavyokuwa na akili yako haiko sawa. Urafiki mimi na wewe hakuna. Fanya mambo yako, niache na mimi nifanye mambo yangu.
Eh?
Achana na mimi, na kuanzia leo hutaona nakuja kukuuliza kitu chochote.
Ah.
Mzee, wewe chizi.
Yani kusema ukweli katika hali hiyo ni bora usije kuniuliza kitu chochote kwa sababu unaniuzi. Mimi hayo ndo maisha ninayoyataka. Mimi nataka kuonewa wivu. Wewe unakuja utaki, unaona kama unakosewa. Wewe chizi nini wewe?
Hii jamani ili jeu.
Wewe ndo jeu.
Ah.
Wewe una akili wewe?
Wewe achana na mimi.
Wewe pia achana na mimi bwana.
Wewe achana na mimi kabisa.
Haya na urafiki na ufe sio mshikaji wangu.
Ufe.
Poa.
Kauzike kokote.
Baridi barafu.
Poa.
Bwana baridi barafu. Oya wewe. Ila jamani, kuna watu wengine wanapata wanawake safi kabisa. Wewe mwanamke kama huyo anakuonea wivu, si ndo raha hiyo? Mwanamke anahangaika, unaona kabisa kwamba huyu huba limemjaa.
Mungu bwana, angaliaga basi na wewe muda mwingine mimi nataka bwana mke wangu awe kama hivyo. Mi mke wangu angekuwa kama hivyo si ningefurahi. Jiki langu baridi, alina hata wivu, sijui nipoje. Nakupigia simu hupokei. Muda mwingine haya nikipata nafasi nakuandikia meseji ndefu kama waraka, alafu wewe unakuja unanitumia kiji message unajibu pi. Ndo adabu gani hiyo?
Nisikize Mkojani nikwambie. Kila siku nakwambia we ni mume wa mtu na una mkeo, na mimi namuogopa mke wako.
Unamwogopa mke wangu atajua? Haya ni mambo ya siri bwana. Haya ni mambo ya mimi na wewe. Mke wangu hawezi kujua. Wewe ukinikubalia nitakachokifanya na kukodishia kiji upande. Tunatafuta sehemu kuna upande, ule upande na kuwekea full furniture. Ushanielewa? Ni vitu vya mimi na wewe. Alafu wanawake msichojua ni kitu kimoja. Ukitongozwa na mume wa mtu, yani wewe ndio utapiga hela kuliko mke wangu nyumbani. Yani wewe itakuwa kile utakachokitaka mie haya, huna baya juu juu, utakuwa huna baya. Wewe ni hela tu, ni utamu utamu, unapiga hela. Hebu nikubalie bwana, au sina mvuto?
Tuseme nimekukubalia. Siku mkeo anajua. Inakuwaje?
Anajuaje? Maana kama sina mvuto uniambie na mimi niingie gym, nianze kujichora chora nini, niweke matatu, nitengeneze six pack na mimi nionekane handsome boy, kama nifuge marasta nifuge, kama sina mvuto niambie bwana. Maana kenye mademo mna jamani. Nuksi.
Binti, ujambo?
Sijambo.
Sijambo.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Shikamoo mume wangu.
Marahaba.
Asa mbona mmesimama juani jamani, majasho yanatoka. Na hii kofia vipi? Wakati unavaa ukuiona kweli?
Niliingiza kichwa vibaya kikaingia kwa pembeni.
Pole mume wangu.
Haya, asante.
Mzima?
Ni mzima tu.
Sasa mimi wakati nimemaliza kufua zile nguo pale nyumbani, nimechelewa kwenda sokoni leo. Yaani hivi unavyoniona mimi ndo naenda sokoni. Kwa hiyo wewe ongea hapa na binti vizuri, hakuna shida kabisa. Huo muda ambao utatumia kuongea naye, na mimi naamini nitakuwa nimeshaenda sokoni, nimerudi, nimepika yale masotojo yako ya kila siku unayopenda. Na kitu kingine, mngetafuta kivuli bwana. Si unajua unaoma eh? Mngetafuta kivuli vizuri, mkakaa vizuri, mkaongea maneno yenu yote mpaka yaishi. Na huo muda na mimi nitakuwa nimeshamaliza kupika. Binti, kuwa huru eh? Samahani mwaya, nilikuwa tu napita nikaona niwasalimie. Sawa mume wangu eh?
Sawa.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Binti, kuwa huru eh?
Haya.
Haya sawa. Basi sawa mume wangu, acha mimi niende sokoni.
Haya mke wangu.
Haya sawa, pole.
Haya, asante.
Ila jua kali, tafuteni kimvuli eh.
Haya.
Haya sawa jamani, nilikuwepo. Haya.
Wewe, hebu jikatae haraka haraka, huyo anaweza akarudi hata na visu huyu. Hana wima wowote. Huyu binti ni wa vipi huyu? Huyu ananiletea yale mambo umelala alafu unaona choo ndotoni. Usikitumie, ni noma. Karne hii ya Instagram. Mtu anakukuta barabarani na kijidemu, alafu anakuacha, anakupa maneno mazuri, anakuparapata. Hata hiyo enzi ya mitume nina wasiwasi. Watu hivi walikuwa hawapo. Haya ni mambo ya ajabu haya. Ili tego hili. Huyu kuna uwezekano anaweza akaenda huko alafu akaja akantumbuiza huyu.
Zatoka jana. Mwenzako jana nilikamatwa na polisi. Nimelala huko ndo nimetoka saizi asubuhi. Nimesaidiwa na yule mzee wa chini pale anaitwa Mzee Malima.
Amenisaidia nimetoka kwa zamana ya shilingi 12,000. Ungenikosa mimi mke wangu.
Umemaliza? Unajua umefanya kitu cha ajabu sana. Yaani ni jinsi gani umedhihirisha kwamba mimi si lolote kwako. Wanandoa wanagombana, wanafumaniana, ni vitu vya kawaida, labda ni mistake imetokea. Lakini umeonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mimi, na ndio maana ukabaki. Si basi hata ungerudi, tungeongea ingeisha. Kwa hiyo yeye ndo ni wa maana sana kwako, si ndio? Kwa hiyo mimi nakupenda sana, si ndio? Nakukera, nakuonea wivu sana, si ndio? Unashindwa kufanya mambo yako. Naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi nikishika simu yako au nikikuuliza chochote, basi labda nizini na babangu. Kuwa free. Unachokiona sahihi kwako, naomba fanya. Nadhani tumeelewana. Narudia tena, ukiona mimi nimeshika simu yako au kukuuliza kitu chochote, kukuonea wivu, basi mbingu ishuke. Sitoshika simu yako, sitokuuliza chochote. Wewe ni kidume. Afu nimekumbuka, njoo kwa mzinifu mara moja. Sawa? Ingia ndani mzinifu.
Wa Majuma, ulipiga tena simu? Usipige simu mpaka nikutafute mimi bwana. Mbona unakuwa na haraka hivyo na wewe? Mpaka nikutafute mimi, ngoja mabalaa yaisha, sawa?
Yaani hapa unajua nimeungua. Nimeungua kwenye kidole, nimeshamaliza kupika tayari. Sasa najua unapenda mume wangu maembe sana. Ngoja nimalizie kumenya maembe hapa ili ule na kile chakula pale kitamu.
Sasa mke wangu, kuna kitu bwana nikaona nisisubirie kabla ya kula, niongee tu ili mradi chakula kiweze kupita. Ukweli ni kwamba umenikuta na Jojo barabarani, lakini dhumuni langu halikuwa baya. Mimi nilitaka nikusurprise mke wangu. Unajua haya maswala ya kukaa ndani kama utumbo yanakuwa hayana maana. Nikaona nitafute sehemu tufungue kijimgahawa ili mradi tuwe tunaweza kuingiza 100 200. Si umenielewa? Kwa sasa nikasema katika mgahawa pale lazima tupate kijibinti cha kuzunguruka zunguruka, kile kibinti mara kimeenda huku mara kimepeleka chakula kule. Kwa nikaangalia nikaona yule Juju anafaa kwa sababu ana sharpness, yani yuko sharp shooter. Kwa pale nilikuwa na muapproach ili mradi aweze kukubali kuja kufanya biashara katika hoteli yetu.
Sasa kuna tatizo gani la yeye kusimama na Jojo barabarani? Kwani ana TV ndani yule? Mimi sioni kama kuna tatizo mume wangu. Sio Jojo tu. Hata uchukue tarumbeta hapa upite mtaa kwa Mama Juma, kwa Mama Hamisi, mtaa wa 7, kondo kule juu. Upige tarumbeta utoe mwanamke wa kila aina, mweusi umtoe, mweupe umtoe, bonge huyu, mfupi. Sioni kama kuna tatizo mume wangu, kwa sababu mimi najua unanipenda. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wanaume wapendeni wake zenu na wanawake tuwatii waume zetu. Najua unanipenda na mimi nakutii na mimi nakupenda. Kwa hiyo sioni tatizo la kukuonea wivu, wewe bado ni mume wangu tu. Hakuna tatizo mume wangu, wala sioni hata kama kuna haja wewe kutokuongea na majirani. Mimi nakuheshimu mume wangu na nakupenda sana. Kwa hiyo mimi kwanza sikuliwazia na sikujua hata kama umeondoka nalo hapo. Niliona vitu vya kawaida sana.
Basi mimi mwenyewe hivyo hivyo, yani ndo kwa sababu nilikuwa sijapata muda Wa kukuelewesha. Basi ndio hivyo hivyo yule Jojo basi kakubali. Unajua sasa hivi wanawake wazuri, kwani kuna kazi mke wangu?
Hapo sasa.
Ukimwambia mtu una kijimgahawa ujanja unamtoka. Bwana, wewe unionee wivu wewe?
Hayo anatoka wapi tena?
Bwana, mimi nataka tuongee bwana. Kama sina mvuto niambie. Maana wewe mwanamke gani wewe? Kawaida ya mwanamke tulivyozoea Tanzania akikukuta kama vile pale inakuwa ni heka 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 heka, mwana hali gani, mara umerusha mawe, mara umenipiga chupa, kompreni, unachamba nini. Wewe unanikuta na mwanamke barabarani uniulizi kitu chochote. Kwa nini unione wivu wewe?
Sasa mume wangu, hivi nikuonea wivu kwa nini? Nimewakuta barabarani sehemu ya kawaida tu, naishi kwenye nyumba nzuri, eh? Haina majani hata kidogo. Nimewakuta barabarani pale niwaonee wivu kweupe kama vile.
Hapana, hapana bwana, wewe umezidi. We mtu gani una wivu na mumeo? Kawaida lazima mwanamke awe na wivu. Lazima hata ningekuta una nani kama unipendi niambie bwana. Sio unapoteza muda wangu naishi naye mwanamke, ujisikie hata kunionea wivu bwana. Wewe vipi bwana?
Unajua unanichekesha.
Ah, wewe ndio unanichekesha sasa. Wewe unashindwa kunionea wivu, unashindwa hata kwa kuwa mkali basi, hata kwa kupretend, kwa kuigiza igiza. Wewe unakuja unajichekesha, unajifomea ndani ya maembe. Kwa nini unionee wivu?
Sasa mume wangu kwa lipi? Kwa lipi?
Kwa nini unionee wivu? Yaani swali ni jibu, kwa nini unionee wivu?
Sijakukuta naye sehemu mbaya mume wangu, pale ni barabarani ambapo unaweza kusimama na mtu yoyote yule.
Bwana.
Angekuwa mtu mbaya mngejifungia chumbani.
Na achana mimi bwana, wewe mtu gani unionee wivu bwana? Wewe mtu gani unionee wivu? La haya mwanamume unaonea wivu. Sasa hata kama sina mvuto nionee wivu tu hivyo hivyo bwana. Wewe vipi bwana wewe? Hebu niwekee chakula bwana.
Wivu?
Tasusa niondoke sasa hivi.
Ha? Mbona mashikolo mageni leo yamenikumba wivu makubwa. Haya, akajifungieni chumbani niwakute basi nionee wivu. Maana sioni jipe la kukuonesha mimi wivu.
Yaani mke wangu leo sitaki upate tabu yoyote. Huko ndani nimetandika vizuri, nimefagia, nimekusaidia. Na baada ya kutandika vile vitambaa vya masofa hapo nimevitandika kitandani. Yaani kumenoga kweli kweli. Alafu chini nimeshachoma ile dawa mbu nimeiweka ili tuweze kuishi vizuri kwa ajili ya kujikinga na malaria. Mke na mume wanatakiwa wanasaidiana wakati mwingine bwana. Sisi ni wamoja bwana. Ndio maana wanasema mtoto wa kiume amemchomoa mwanamke kwenye ubavu wake, kwa kuna baadhi ya vitu lazima niwe nakusaidia saidia. Wakati mwingine utulie. Mume kama mume nisimamie majukumu yangu. Ila sasa mimi natoka na nitachelewa kurudi kidogo kwa sababu mwenyekiti, mimi pamoja na vijana wenzangu kama wanne hivi tumechaguliwa kwa ajili ya kwenda kufanya ule msako wa uvuvi haramu baharini. Kwa hiyo tutaingia baharini ndani ndani huko deep sea huko. Sasa hii inategemea muda wa kurudi. Tunaweza tukarudi labda saa 5, 6, 7 kulingana na spidi yetu wenyewe kukamata. Tupo kama vijana wanne tumechaguliwa na mwenyekiti tenda. Alafu kuna hela nitakuletea na hela hiyo. Bye mke wangu.
Kuna kitu ulichosahau ndani? Eh? Unaniambia mimi ili iweje? Umesahau nilichokuongea jana? Nimekwambia hivi, nenda kaa wiki, mwezi, mwaka, miaka. Sitokuuliza, sitokwambia chochote. Unachokihisi kwako ni sahihi, fanya. Cha umuhimu niachie la kula tu.